Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Ni kama ulimwengu mzima umefunikwa na kiza na watu wachache wameshikilia tochi kuwamulikia ulimwengu wote njia, baada ya watu hao kwa makusudi kabisa kuwazimia walimwengu tochi zao. Watu hao wachache waliojitwisha jukumu la kubeba tochi kwa niaba ya ulimwengu ndio wanaoamua njia ambayo ulimwengu wapite, na walimwengu hawafahamu wanapopelekwa na watu hao wachache. Wa ulimwengu hao wanaogopa kuwauliza kwamba ni wapi wanapopelekwa mpaka watakapofikishwa kwenye kituo wanachohitaji watu hao. Lengo lao litakuwa limetimia na binadamu wote watakuwa wamechelewa. Ikiwa unapelekwa safari bila kuuliza, basi ukishafika utakuwa umechelewa kuuliza wapi ulikuwa unapelekwa, ili mradi la lengo yule anayekupeleka limeshatimia. Tunapoanza kukua kwa taratibu kupitia walezi wetu ama wazazi wetu, tunafundishwa maisha ni nini. Hatua kwa hatua na kwa gharama kubwa tunajifunza namna ya kuyakabili maisha na changamoto zake. Walezi wetu wanatupatia kile ambacho akili na uzoefu wao umevipitia kwa njia ya elimu, ajira na mfumo wa habari. Picha walioipata kutoka katika mfumo huo ndiyo picha wanaotupatia sisi. Nasi wakati ukifika tunazipitisha fikra hizo na nadharia hizo kwa watoto wetu. Kwa njia hii mfumo huu unajiendesha wenyewe na kila mmoja wetu anautumikia mfumo huu kwa kufanya kile ambacho mfumo unahitaji. Mfumo wa elimu kutoka shule za msingi, sekondari, vyuo na vyuo vikuu ni vyombo vingine vizuri vinavyotumika kuikita mifumo ya mfumo huu. Fikra na nadharia zake juu ya maisha na namna ya kuyapata maisha. Mwanafunzi anapofanya vibaya shuleni anaambiwa unacheza na maisha yako, shauri zako. Kuyapata maisha na kuendelea mbele, mwanafunzi hana budi kupitia mitihani. Mwanafunzi atapita mitihani kwa kujibu maswali na kutoa maelezo kulingana na mwalimu au mhadhiri wake anavyotaka. Kufaulu kwa kupitia mfumo huu ndio umefaulu maisha. Hivyo ndivyo tunavyoambiwa na ndicho tunachokiona. Kupitia mfumo huu wa elimu na vyombo vya habari ambavyo navyo vimejengewa kupitia mfumo huu, na wasimamizi wa vyombo hivi ni zao la mfumo huu. Kupitia kwao tunasema tumejifunza historia, sayansi, siasa na kadhalika. Mawazo ya walimu, wahadhiri, waandishi na watangazaji wa redio na televisheni ndiyo yanakuwa mawazo yetu. Chochote utakachokileta ambacho kitakuwa tofauti na kinapingana na mfumo huu unaosimamiwa na kikundi hiki cha watu wachache, basi ujue kitapingwa na dunia. Kwani mawazo ya kikundi hiki katika nyanja nilizozieleza ndiyo mawazo ya dunia, na ukienda kinyume na kikundi hiki unakwenda kinyume na dunia. Binadamu amegeuka kama kundi kubwa la kondoo linaloongozwa na kikundi cha watu wachache. Ili kutatua matatizo yanayoikabili jamii yetu, tumechagua wawakilishi wetu kutoka katika ngazi ya kitongoji mpaka serikali kuu. Mfumo wa elimu na mfumo wa kupashana habari umetufanya tuamini kuwa watu hao tuliowaweka katika nyadhifa hizo, hasa nyadhifa za juu kwa kura zetu, ni sisi tumewachagua na kuwaweka. Lakini kumbe watu hao walishachaguliwa kabla sisi hatujawachagua, na watu ambao ndio wametutengenezea mfumo huo mbovu wa elimu na habari. Watu hao waliwachagua kwa sababu kwao watawasaidia kuendeleza kuwafanya binadamu kundi kubwa la kondoo nyuma wachungaji wachache. Baada ya kuwachagua, walichofanya ni kuzuia sifa zisizo zao kwetu kwa kupitia mfumo wa habari na mfumo wa elimu waliouweka wao, na hatimaye tukarubuni mawazo na maamuzi yetu na kwenda kuwachagua kwa kura nyingi na kuwapa nyadhifa hizo, tukizani ni kuamini hiyo ndiyo demokrasia. Taifa la Marekani ambalo ndilo linaongoza kwa kuvamia nchi zilizokataa kuimba na kucheza wimbo wa demokrasia, mpaka sasa ina idadi ya takribani marais 44. Kati ya marais wa Marekani waliotangulia wanatokana na ukoo mmoja wenye damu moja, na si ndani ya watu ambao ni zaidi ya milioni 240 wanaolijenga taifa hilo. Hii ni kwa sababu kiongozi hachaguliwi kwa kura bali kwa damu yake. Viongozi hao tuliwachagua kwa kurubuniwa mawazo yetu, tunawapa uwezo wa kufanya maamuzi. Tatizo litokeapo tunawageukia wao, tukiwatazama watafanya nini. Hatuna nguvu tena, hata kama tatizo hilo limesababishwa na wao, bado tunawapa nguvu ya kuwataka kutatua tatizo hilo bila kujua tunapoteza nguvu na uwezo wetu wa kufanya maamuzi yetu wenyewe. Lakini wawakilishi hao hawajaishia hapo. Tumeendelea kuwachagua kupitia majina ya jumuiya mbalimbali na majina ya mabara yetu na mpaka mwisho wa jina la dunia yetu, na kutengeneza kile tunachokiita United Nations UN. Muundo na ufanyaji kazi wa taasisi mbalimbali kutoka ngazi ya tarafa mpaka ile umoja wa kitaifa zinategemea taratibu zilizowekwa na wawakilishi wetu wachache katika ngazi hizo. Misikiti, makanisa, biashara, vyombo vya habari, majeshi, benki, mahakama, vyote tumeviweka kwenye mikono ya watu hao wachache, na kila lisaa vinakusanywa kupitia Umoja wa Ulaya, Umoja wa Mataifa, Shirika la Biashara Duniani, Benki ya Dunia, bila kusahau Shirika la Fedha Duniani. Lakini wateule hao hawajaishia hapo, bado sisi ni hatari katika mfumo huo, na hivyo kuna haja ya kuhakikisha kuwa uwezo wetu wa kiakili, kiroho, kihisia na kimaumbile wa kila mtu, mwanaume, mwanamke, mtoto na dunia yote unafungwa minyororo ya utumwa ambao haujapatwa kushuhudiwa katika historia ya mwanadamu.
Minyororo hiyo imetenganisha binadamu na ulimwengu wake wa kiroho na ulimwengu wa kimaumbile. Binadamu atachomekwa kipande cha mawasiliano, yaani kadi, katika mwili wake, na ataweza kutambulika kokote atakapokwenda, kila atakachokifanya kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki, wiki takribani 52 za mwaka. Maisha yake yatakuwa yakiangaliwa na kuongozwa na kuamuliwa na mtu fulani mahala fulani mbele ya kompyuta kubwa duniani, na kipande hiki kitakata mawasiliano yake na ulimwengu wake wa kiroho. Kadi hii imeshaanza kutumika Afrika ya Kusini, Uingereza, Marekani, nchi zingine za Ulaya na baadhi ya nchi zinazoendelea. Watoto watakaozaliwa baadaye kote duniani watatakiwa kuchomekwa kadi hii kwenye vituo walivyozaliwa. Kwa upande mwingine, vyakula na madawa viwandani kwa pamoja vinafanya kazi nzuri ya kumtenganisha binadamu na mazingira yake ya kimaumbile. Kwa maneno mengine, wakati utafika mwanadamu atapoteza asili zake zote mbili, yaani atapoteza asili ya kiroho na asili ya kimaumbile, na hivyo atakuwa mtumwa wa kile kisicho baina ya dunia mbili hizo, bali kilicho katikati ya dunia hizo, yaani Freemason. Usikose katika makala hii part 2.